Mpendwa msikilizaji wangu, nakwenda kukualika tena katika vipindi hivi vya Neno la Uzima ambavyo vinakwenda kuanza rasmi leo, na tutakuwa na mada chache, mada fupi, sitochukua sana muda wako, na tutatumia tu Biblia takatifu ambayo ni neno la Mungu. Tutaisoma Biblia na tutaangalia ni nini Mungu anachokitaka kwako na kwangu katika maisha haya ambayo yanapita kama upepo. Kabla ya kuanza, hebu tuombe. Mungu mtukufu unaishi milele zote, kwa ajili ya wema wako bado tuko hai, jina lako litukuzwe. Kwenda kujiweka mkononi mwako mimi pamoja na msikilizaji wangu ambaye anakwenda kuvifuata vipindi hivi. Mungu, Roho wako apate kutamalaki na kuonekana kwetu, ndio ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika kipindi chetu cha kwanza tutakuwa na swali ambalo makanisa mengi, sitaki kulitaja jina kanisa lolote na sitasimamia upande wowote wa kanisa liwa lolote, lakini nitasimama upande wa Biblia takatifu. Biblia yako, Biblia yangu, imeandikwa kitu gani? Na somo hili ni somo ambalo limeleta utata kwa walio wengi, limesababisha watu waonekane kuwa ni waasi, limesababisha watu kufukuzwa makanisani, limesababisha watu waonekane kwamba hawafai. Wengine wanaitwa kwamba si Wakristo kabisa, hata kana kwamba wanashiriki katika dhehebu lile lile. Na swala hili ni swala nyeti, swala ambalo ni swali kuhusu zaka na sadaka. Ninaposema zaka na sadaka, walio wengi wanakuwa makini wasikilize ni nini ambacho nataka kukiongelea kuhusu swala la zaka na sadaka. Na katika swala hili la zaka na sadaka ni kwamba watu wamekuwa katika hali tofauti. Wale ambao wanatoa zaka na sadaka wanaonekana kana kwamba ndio waumini ambao wanafahamika kabisa na wachungaji wao, na ndio watu ambao wanaonekana kwamba Wakristo, na wale ambao hawatoi zaka na sadaka wao huonekana si waumini na si Wakristo, na wala mchungaji anaona kwamba hakuna kitu ambacho mtu huyu anaweza akamweleza kwa sababu hatoi zaka na sadaka. Lakini Biblia inao msimamo gani kuhusu zaka na sadaka? Zaka na sadaka zilianza wapi na mwisho wake ni upi? Je, zaka na sadaka ikiwa zilikuwa na mwanzo, je, zina mwisho? Na ikiwa zina mwisho, mwisho wake ni upi au mwanzo wake ni upi? Tatizo la Wakristo walio wengi hawataki kuisoma Biblia na kuliangalia kila jambo katika mwanzo wake, lilianza vipi na likaishia wapi, lilianza lini likaisha vipi. Kwa hiyo haya ni maswali mojawapo ambayo linakuwa ni kama changamoto kwa Wakristo ambao hawajui nini cha kufanya, huku wale ambao ni wachungaji wanawaendeza wanavyotaka kulingana na polisi za kanisa lake. Kwa hiyo anatakiwa kufanya hivyo, kuwaambia hivyo, licha kwamba si kweli, licha kwamba wachungaji wengi wameliona hili na wakanyamaza, labda kwa maslahi yao, kwa sababu wanajua wanapokosa zaka au wanapopata zaka, hiyo ni kwa ajili yao. Lakini hebu tuende tusikie mwanzo wa hili jambo mpaka mwisho wake ilikuwa vipi. Tutaanza kusoma Kumbukumbu la Torati 18:1-2. Kumbukumbu la Torati 18:1-2. Anasema, makuhani Walawi, kabila yote ya Walawi, wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli. Watakula sadaka za Bwana zifanywazo kwa moto na urithi wake. Mstari wa pili, wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao, Bwana ndiye urithi wao kama alivyowaambia. Anasema kwamba kabila zima la Lawi ambayo ni mojawapo ya makabila 12 ya Israeli, ndani ya hili kabila ametokea Haruni kama kuhani wa kwanza. Kwa hiyo akasema kwamba kabila hili la Lawi halitakuwa na urithi. Hilo ni jambo la kwanza. Hawatakuwa na chochote kile kwamba urithi wetu au sehemu yetu ya ardhi ni hii.
Jambo la pili akasema kwamba watakula sadaka zote ambazo wana wa Israeli watamletea Bwana. Kwa hiyo huo ndio urithi wao. Kwa hiyo Bwana ndio urithi wao. Kwa hiyo pamoja na hilo ni kwamba watamkula Bwana. Watakula kile ambacho Bwana ameletewa. Kwa hiyo huo ndio urithi wao. Huo ndio mwanzo wa mambo haya ya zaka na sadaka. Bwana alipomteua Aroni akamweka kuwa kuhani. Kuhani ina maana ni mtu ambaye alikuwepo pale katika kanisa ili kuwawakilisha watu mbele za Mungu, kuwaombea watu msamaha mbele za Mungu, kuinua maombi ya watu ili yamfikie Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye yuko katikati ya watu na Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi ya kuhani, na ukuhani huu ukapewa kabila zima la Walawi au kabila zima la Lawi. Lawi akawa kuhani, na ndani ya kabila la Lawi ametoka huyu ambaye ni Haruni, ambaye anaonekana kuwa kuhani wa kwanza. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba makuhani au Walawi wamepewa sehemu ambayo ni zaka na sadaka. Huo ndio utakuwa urithi wao. Kwa hiyo wataishi kwa hilo. Andiko letu la pili, hebu twende katika kitabu cha Yoshua, Yoshua 13:14, tusikie kuna nini ambacho kinaendelea. Yoshua 13:14, Mungu anasema nini? Anasema 13:14, anasema lakini hakuwapa watu wa kabila la Lawi urithi wao wote, maana sadaka za Bwana Mungu wa Israeli zisogezwazo kwa njia ya moto ndiyo urithi wake huyo, kama alivyomwambia. Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba sadaka zote ambazo zilisogezwa kwa moto, sadaka zote ambazo zilitolewa, ambazo zililetwa pale hekaluni, huo ndio ulikuwa urithi wa kabila la Lawi. Lawi hakupewa chochote katika makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo Lawi alipewa ni kitu ambacho kinaitwa tu kwamba wewe utakula hiki ambacho watu wameleta. Na hawa watu kabila la Lawi, kama nilivyotanguliza kusema, lilikuwa na kazi moja tu, kuwakilisha watu kwa Mungu. Yaani wao walikuwa pale kuwaombea watu. Walikuwa na kazi kama zile za kuteketeza sadaka za dhambi, sadaka za makosa, kuombea taifa zima msamaha kwa mwaka, tuseme ni kama mwezi wa 7 kama sijakosea. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa kazi za hili kabila, na ndio maana wakasema kwamba Walawi wao hawatakuwa na urithi, urithi wao ni Mungu na watakula kile ambacho Mungu ametolewa. Huo ndio mwanzo wa zaka na sadaka. Hawakupewa urithi, lakini walitakiwa kula kile ambacho kinaletwa na waumini, kile ambacho kinaletwa na taifa pale kanisani, pale hekaluni. Andiko letu la tatu ni Ezekieli 44. Tusikie Ezekieli anasema nini. 44 Ezekieli. Hebu twende pamoja, nitakuwa na masomo haya mafupi leo. Nafikiri nitakwenda kwa mafupi. Ezekieli 44:28. 44:28. Kama hujafika, mimi tayari nimefika. Hebu anasema nini Ezekieli? Ezekieli anasema nao watakuwa na urithi. Wow. Mungu amesema hapa kwamba wao watakuwa na urithi. Sasa urithi wao ni upi? Urithi wao ni upi? Mpendwa msikilizaji wangu, urithi wa hawa watu ni upi? Anasema kwamba nao watakuwa na urithi. Mimi ni urithi wao, Bwana ndiyo urithi wao, wala hamtawapa milki iwayo yote katika Israeli. Mimi ni milki yao. Hao wana wa Lawi, Mungu ndiyo milki yao. Anasema 29, wataila sadaka ya unga na sadaka ya dhambi na sadaka ya hatia, na kila kitu katika Israeli kilichowekwa wakfu kitakuwa chao. Na 30 anasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Makuhani hawatakula nyamafu au iliyoraruliwa, ikiwa ya ndege au ya mnyama. Mungu anasema kwamba kila sadaka ni lazima makuhani wapewe, wataishi kwa hiyo. Kwa hiyo kazi ya makuhani ilikuwa kuwakilisha mtu kwa Mungu, na huyu mtu alitakiwa kula kile ambacho mtu anamletea, kwa sababu walikuwa pale hawakuwa watu wa kwenda kutafuta, bali wa kuletewa na kufanya kazi ya huduma kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo hii inaonekana wazi kwamba makuhani walipewa zaka na sadaka. Na hapa utaniuliza kwamba mbona hawajasema zaka, wamesema tu sadaka za kuteketezwa, sadaka za dhambi. Hakuna kitu bwana, hakuna kitu ambacho kimesemwa kwamba kuna sadaka, kuna zaka. Neno zaka halijatajwa katika Biblia kwamba wamepewa makuhani, lakini Biblia haikuacha hili nyuma. Biblia imelitaja pia. Ikiwa limetaja sadaka, basi zaka na yenyewe itakuwa dhahiri. Hebu twende katika Hesabu 18. Tusome kitabu cha Hesabu 18. Kitabu cha Hesabu 18. Tusikie Mungu alisema nini. 18 mstari wa 21. 18:21 anasema, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Huo ndio ulikuwa utumishi wa wana wa Lawi, kwamba watakula zaka. Mungu amewapa zaka na sadaka. Sasa amewapa sadaka kwanza. Tumeona amewapa sadaka kwanza. Lakini sasa amewapa pia nini? Zaka, kwamba huo pia nao ni urithi wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, kwa sababu wanafanya kazi ya hema ya kukutania. Kwa hiyo hawa watu walipewa zaka na sadaka ili watimize kazi ambao walitakiwa waifanye katika kipindi hicho. Mpendwa msikilizaji, nakushukuru sana katika kipindi hiki kifupi. Kipindi changu cha pili tutaendeleza, tuangalie zaka na sadaka iliendelea vipi na iliishia wapi, iliisha au haikuisha, na mpaka sasa tumesimamia wapi katika kipindi kijacho. Mungu akubariki. Amina.